Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, wanafunzi wa chuo kikuu cha Meru wameweza kuanza rasmi maandamano yao ya kutaka sasa serikali ya kaunti ya Meru na pia idara ya usalama kuweza kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba wanapewa usalama wa kutosha wanapoishi karibu na chuo hicho. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 hii ni kwamba wanafunzi hao wakiongozwa na viongozi wa wanafunzi wameanza maandamano siku ya leo, ambapo sasa wanakabiliana na wale ambao ni maafisa wa polisi, wakati ambapo maafisa wa polisi wanalazimika kuweza kutuma vitoza machozi. Hayo yanajiri wakati ambapo wanafunzi hao tayari walikuwa wameweza kutoa ilani kwa serikali ya kaunti ya Meru na pia idara ya usalama kuweza kushughulikia mambo hayo, ambapo sasa wanataka eneo hilo liweze kuwekwa taa hasa wakati wa usiku, wakisema kwamba wanafunzi wengi wamekuwa wakiibiwa wakati wa usiku, wakati ambapo wanapiga shughuli zao, na hata wengine wamekuwa wakipitia hali ngumu ya maisha na hata waweza kuweza kupoteza maisha yao kutokana na ukosefu wa usalama katika maeneo hayo. Na sasa wanafunzi hao wameendelea na maandamano yao siku ya leo, wakitaka sasa haki iweze kutendeka na pia wakitaka zile ambazo ni taa ziweze kuwekwa wakati wa usiku, wakati ambapo wanafunzi hao wanapoendelea na shughuli zao za kuweza labda kununua chakula cha jioni ama pia wanapoendelea na masomo yao karibu na chuo kikuu cha Meru pale. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Na hadi kufikia sasa bado tunasubiri tuone iwapo yule ambaye ni governor wa Meru, mheshimiwa yule ambaye ni Isaac Mutuma, ataweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia swala hilo, ambapo sasa wanafunzi wamesema kwamba wataendelea na maandamano hadi pale wakati ambapo serikali ya kaunti ya Meru na pia wizara ya usalama itakapoingilia kati kuhakikisha kwamba wanaweka street lights katika maeneo hayo na pia.